Shalom, shalom. Bwana Yesu atukuzwe mahali popote pale ambapo unanifuatilia. Ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimekuja na hii ndoto ambayo ukiota ndoto, unaota ndoto unawaona sisimizi au unaona siafu au unaona mchwa wamebeba chakula wanapeleka kwenye vichuguu vyao. Yaani unakuta sisimizi ni wengi au siafu ni wengi, wamebeba vyakula vyao, aidha wadudu wao au aidha chakula cha aina yoyote, unakuta wamebeba kwa pamoja, wanaenda kuvipeleka kwenye kichuguu. Nisikilize, unapoota ndoto ya namna hiyo, jua unapewa taarifa. Unapoota ndoto ya namna hiyo, maana yake unapewa taarifa juu ya kesho yako, juu ya msimu ambao unakuja. Ukiota ndoto, ukiota viumbe wadudu kama hao wanapeleka vyakula kwenye vichuguu vyao, kwenye ghala zao, maana yake unapewa taarifa kwamba kipindi ambacho kinakuja au nyakati ambayo unaiendea au msimu ambao unauendea, utaandamwa na roho ya umaskini, utaandamwa na roho ya ukiwa, utaandamwa na roho ya uhitaji. Ukiota ndoto ya namna hiyo, ukiota ndoto ukiwaona au wadudu wanapeleka vyakula kwenye ghala zao, wanapeleka vyakula kwenye vichuguu vyao, jua kabisa kuna taarifa unapewa juu ya kesho yako kwamba inatakiwa ujiandae kujipanga kukabiliana na dhiki ambayo iko mbele yako, kukabiliana na ukiwa na uhitaji ambao uko mbele yako. Kwa hiyo unapewa taarifa kwamba ujiandae, maanake kuna kipindi ambacho utapitia, utahitaji uweke akiba. Utahitaji uweke akiba kwa ajili ya familia yako, utahitaji uweke akiba kwa ajili ya kampuni yako, utahitaji uweke akiba kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya wazazi wako, kwa ajili ya kila mtu yule ambaye huwa unawasaidia. Kwa ukiwa unaona wadudu wanakusanya vyakula wanapeleka kwenye ghala zao, my friend, jua kabisa unapewa taarifa kwamba kuna kipindi ambacho unapewa, kuna msimu ambao unaenda kuingia, utakuwa ni msimu wa uhitaji, utakuwa ni msimu wa dhiki, utakuwa ni msimu ambao utapitia wa kukosa fedha, wa uhitaji wa kimaisha. Kwa kuna namna utahitaji kuweka akiba mapema kwa kutokana na hicho kipindi ambacho kinakuja. Watu wengi wamezarau hivi vipindi, wamejikuta wakipitia shida. Walipoota ndoto ya namna hii wakaidharau, wakajikuta wanapitia kipindi kigumu. Kwa unapoota ndoto ya namna hii, my friend, usiidharau. Usiidharau, ni taarifa ambayo unapewa. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Jitahidi unapoota ndoto za namna hii usidharau ndoto. Na huwa anasema kila siku kwamba Mungu tumia ndoto kwa ajili ya kusema na wanadamu, kwa ajili ya kusema na watoto wake. Kwa unapoota ndoto namna hii, hakikisha unasimama kwenye maombi kumwomba Mungu, lakini pia kujiandaa kama vile ambavyo umepata fasiri hii ya ndoto. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hii. Mungu akubariki sana na kutakia wakati mwema. Shalom shalom. Maranatha. Asante.